Na mtazamaji, ikiwa ndio unafungulia runinga yako unatazama Darubini ya Channel 1, kumbuka unaweza kutupata pale Facebook na Twitter at KBCchannel1 na @Sarafin_Robi. Mwenzangu wa ishara ni Lucy Mwaura. Tukiendelea mtazamaji, ni kwa viongozi wa vyama vya kisiasa wameahidi kuandaa elimu ya umma ili kuhamasisha Wakenya kuhusu fursa zilizoko kwenye mswada wa mwaka 2020 wa marekebisho ya katiba chini ya mpango wa maridhiano wa BBI. Viongozi hao ambao walikutana katika ikulu ya Nairobi walitoa wito kwa Wakenya kuungana ili kujenga Kenya bora kwa manufaa ya vizazi vijavyo. Wakati huo huo, viongozi hao walifichua kwamba mipango inaendelea ya kuandaa mkutano wa pamoja wa mashauriano kati ya wabunge wa viongozi wa kaunti tarehe 9 mwezi ujao.
Thus far, 42 county assemblies have considered the bill. The affirming voice has thundered across the Republic in resonance with the desire of all Kenyans to further strengthen our governance by breaking the cycle of divisive elections, fostering equitable distribution of resources by enhancing the share of revenues to county governments, and creating a more robust and responsive framework to secure opportunities for all Kenyans, including our micro, small, and medium enterprises. Today, on behalf of a grateful nation, we convey our immense gratitude to all our county assemblies for their monumental support for this popular initiative. As our country representatives have shown, now is a moment for all Kenyans to put aside partisan divides and come together to build a better Kenya for ourselves, our children, and for generations of Kenyans yet to be born.